Kuna watu huwa wanachanganya kati ya tasa pamoja na mgumba. Sikiliza video hii mpaka mwisho ili uweze kugundua neno tasa lina maana gani na neno gumba lina maana gani. Ukiambiwa tasa ni yule mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kubeba mimba na kuitwa mama, yaani hawezi kubeba mimba na hatoweza kufanikiwa kuitwa mama. Lakini mgumba ni yule mtu ambayo kwa kipindi hicho inawezekana miezi 3, 4 mpaka 5 hajabeba mimba, lakini zipo sababu ambazo zinaweza zikamfanya asibebe mimba, lakini hiyo changamoto ikitatuliwa anaweza akabeba mimba na akaitwa mama kama wanawake wengine. Sasa wewe mwanamke ambayo watu wanakuita tasa ama ndani kwako unajiona wewe ni tasa, nenda hospitalini uelewe kwamba wewe ni tasa ama wewe ni mgumba. Usijiite tasa ili hali wewe sio tasa. Na wewe mwanamume, kama kuna mke wako anasumbuliwa na changamoto ya uzazi na imefika mahali umemkatia tamaa, unaona huyo ni tasa, nendeni hospitalini. Inawezekana sio tasa ila ni mgumba. Changamoto itakayotatuliwa hiyo, anaweza akabeba mimba na akapata mtoto akaondokana na changamoto hiyo. Natumaini utakuwa umeelewa. Share hii video pia ulike na comment, na wanawake wengine wote ambao wanajiita tasa wapate kujua kwamba wao sio matasa bali ni wagumba, na hiyo changamoto ikitolewa wanaweza kuitwa mama. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video.